Mana wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Haleluya! Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zako, nguvu zangu na uweza wangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa nini? Ili afanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Haleluya! Ni yeye ndiye anayefanya. Wakati unalia na kugaragara, unalala chini ukiomba Mungu akupe neema, umehamia mpaka kanisani, unaomba kwa unyenyekevu mkubwa. Leo hii Bwana amekupa neema, una kakitanda kazuri, una kanyumba kazuri, tena zaidi sana amekupa neema, umeolewa na kabwana kenye hela, au umeoa kamke kazuri umepata, ndio sasa wewe na umesahau Mungu. Nisikilize ndugu yangu mpendwa, kumbuka mahali Bwana alikutoa. Just remember your way. Yes, kumbuka njia yako, kumbuka jinsi Bwana alivyokutoa kule, amekutoa wapi na wapi na wapi, na leo hii unajivunia nini wewe? Huna lolote, yote hayo ni ya Bwana. Oh, mpe utukufu. Ndio maana nasema kanuni ya pili, tafuteni Bwana awaumbie unyenyekevu ndani yenu katika jina la Yesu. Mwanadamu ni kiumbe cha kusahau mara kwa mara.